Watoto watatu wa familia moja wakazi wa kitongoji cha Gengeni kati ya Kambi Tano wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wamefariki dunia baada ya kuvamiwa na kuliwa na fisi wakiwa ndani ya nyumba yao. Mbali na watoto hao, pia wazazi wao wamejeruhiwa vibaya katika maeneo mbalimbali mwilini. Kaimu kamanda wa polisi mkoani Mbeya, Abdi Sango, amewaambia waandishi wa habari kuwa tukio hilo lilitokea Aprili 7, 2024 usiku katika kitongoji cha Gengeni kilichopo kata ya Kambi Tano, tarafa Kipembawe, wilaya ya Chunya. Amesema fisi huyo alivamia nyumba ya Shigera Ngasa mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Gengeni, na kuwaua kwa kuwang'ata watoto watatu wa familia hiyo. Amewataja watoto waliofariki kuwa ni Samuel Shigera mwenye umri wa miaka 5, Kasuzu Shigera umri wa miaka 3 na Ngasa Shigera mwenye umri wa mwaka mmoja. Amesema katika tukio hilo wazazi wa watoto hao akiwepo baba Shigera Ngasa na mkewe Limi Masanja mwenye umri wa miaka 38 wamejeruhiwa vibaya. Amesema baada ya tukio hilo fisi huyo aliwaua kondoo wawili na kisha akakimbilia katika hifadhi ya Rungwe iliyopo katika Kambi Katoto. Imeelezwa nyumba waliokuwa wamelala watoto hao haikuwa na mlango na pia ipo jirani na pori la hifadhi ya Rungwa. Amesema majeruhi wamelazwa katika hospitali ya Mtakatifu Gaspar Itigi wilaya ya Manyoni mkoa wa Singida kwa matibabu zaidi. Wakati huo huo, kutokana na tukio hilo la askari wa jeshi la polisi kwa kushirikiana na askari wa wanyamapori kutoka pori la akiba la Rungwa na wananchi wa Gengeni wamefanya msako na kufanikiwa kumuua fisi huyo. Hata hivyo, kamanda huyo amewataka wananchi kuchukua tahadhari kwa kufunga milango ili kujikinga na majanga ya kuvamiwa na wanyamapori.